Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, H Baba ameibuka tena na gumzo jingine bwana. Kwa kweli inasikitisha.
Sana.
Inasikitisha sana kwa sababu H Baba anaona bado anazidi kumvaa Diamond Platnumz kadri ya wezavyo. So moja kati ya video clip ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ni hii ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa kwenye show yake kule. Alafu sasa kwenye ile show yake nini hapa ilikuwa ni Yope Remix hiyo.
Yeah, yes, siku ya ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa kampeni.
Si, yani siku ya Simba Day.
Ilikuwa sio uzinduzi,
Ah, no, yeah, sawa kabisa, ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa kampeni pale Dodoma pale, au sio?
uzinduzi wa kampeni Dodoma.
Sasa hapa ilikuwa ni mbele ya viongozi, au sio?
Mm. Na watu maelfu.
Ya watu maelfu nini wako pale, so Diamond Platnumz alikuwa pale anapiga show zake na nini na vitu kama vile. So moja kati ya hii video bwana, ukiangalia hapo hivi ni kwamba Diamond kuna kitu hapo ambacho hakipo sawa, unajua zile anajaribu kama kukifunika hivi, anakirudisha nini, anakinyosha hivi mkono, so unaona kama katisheti kanapanda juu, so jamaa anafunika, au sio?
Anakirudisha. Okay.
So moja kati ya kitu ambacho H Baba bwana kakiona kimemfikia.
Yeah. Unasikia bwana mkunaji limemkuta Pele. Unajua huyu jamaa na Diamond kama vile hawapatani kabisa.
Azivi
Yaani Diamond waweza kwenda hana noma na mshikaji, ila mshikaji ndo ana noma na Diamond sana, kwa sababu yani ukija kuangalia yani kila kukicha nikitokea event lolote utasikia anaongelea anapiga dongo na kwa Diamond.
kweli. Na H Baba hampendi Diamond kwa sababu anadai kwamba Diamond alimwibia wimbo wake.
Alimwibia wimbo wake. Ndio ile nataka kulewa, nataka kulewa.
Kile kikorasi kile. Unajua zile. So H Baba bwana baada ya kuona hii video ya Diamond Platnumz akijaribu kufunika hapo, akasema bwana hiyo ni hirizi bwana.
Okay. Yaani amekimbilia moja kwa moja ni hirizi. Kwamba Diamond alikuwa na hirizi.
Hirizi. Sasa ameweza naye kupost hiyo video hiyo huku akiwa anazungumza maneno na kuambatanisha na caption kwamba unalificha unalificha linagoma, acha nifiche hirizi yangu inatoka toka sana mpaka watu wameiona. Kiukweli yakizidi yamekuzidi tu, linapumua kwa nguvu sana mpaka limeonekana. Anasema kwamba mpaka nimeonekana, nimevaa hirizi, sura yangu nitaiweka wapi? Ombi kwa serikali, wasanii tuwe tunakaguliwa kabla ya kupanda jukwani. Tunaumizana sana ndugu zangu. Tuoneni huruma sisi watu wa Mungu, zetu dua tu. Allah simama na mimi mpaka mwisho mwema. Anasema kwamba ilizi langu nalificha,
Nalificha lakini halifichiki.
nalificha lakini nalifichiki, ficha lakini nalifichiki.
Okay. Halifichiki.
Unaona?
Okay.
So H Baba baada ya kuzungumza hivyo kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa anahangaika kuficha ilizi, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, niacheni baba T wangu, alafu akaweka vimoji fulani vya kukodoa. Kuna mmoja anasema kwamba nasemaje, kumbe anatumia hirizi kwenye show zake.
Okay.
Maskini. Kuna mmoja anasema kwamba da jamani, papa mbona wanakufanyia hivi lakini. Kuna mmoja anasema kwamba washamba kweli hawa. Jamani, ilizi iko wapi hapo? Hiyo ni mic, anaita hiyo ni makredio, na kila mtu huwa anafunga kiunoni akiwa kwenye stage. Hata alipokuwa sound check ya Simba Day alifunga hiyo, ni sound, hiyo ndio sound ikue poa. Unaona kwamba aliifunga hiyo ili sound ikae poa.
Okay. Sound ikae poa. Kwa wale ambao wanasema kwamba ni hirizi, huenda hajawahi kuitumia.
Wenda hajawahi kutumia.
Hajawahi kuitumia katika makiredio ile ambao wasanii wengi sana wakubwa wanaweka kiunoni, manake unavaa ili yani ukiwa unaimba yani sauti toke fresh.
Huyu hapa anasema hiyo ni makredio bwana, ambao anaweka kiunoni. Yeah.
Okay.
Unaona? Kunaweza kwamba yani wabongo wa shamba kweli kweli, maskini wa Mungu, ile sio hirizi, ni makredio inaendana na mic. Wasanii wakubwa wanavaa kutoka nje, hasa katika matamasha makubwa wanavaa zile.
Okay. Sawa sawa.
Kwa labda kwa wale ambao wanali huyu nani huyu H Baba, inabidi aende akaangalie kwanza mashow kubwa Marekani.
H Baba. Angalia wasanii wengine mambo wameendelea, kina Justin Bieber, kina Rick Ross, Chris Brown wanani, Wanaingia gaji, je, inakuwaga wanayo ile kitu ile?
Harmonize hajawahi kuvaa labda eti.
Ya, hajawahi kuvaa, huenda ameionea pale H Baba, kwa sababu H Baba ni mkongwe kwenye muziki, lakini hajawahi kufanya vitu vikubwa. Kwa maana hata Diamond unamwona anaingia na zile mic zile za kupitisha kwenye sikioni hivi nakuja kama huku hivi hivi vya Michael Jackson kama anatumia mara kwa mara. Diamond anatumia. Sasa watu wanaanza kufikia mbali, eh? Huenda ni kweli lakini huenda sio kweli. Umeona? Huenda ni kweli au sio kweli, ndio ikawa ndio hivyo kweli hiyo Mac Radio inafanya kazi yake. Unajua yule msanii mkubwa, yule msanii mkubwa lazima aweke vitu vyake vinakuwa bora zaidi.
Hata kama akitumia ulinzi, unajua hata Juma Lokole anasema kwamba mjini bwana ni uchawi tu.
Tunazidiana uchawi tu. Kwa hiyo ndio hivyo, watu zikasema kwamba Diamond hakutumia au ilikuwa ni nini. Lakini watu wameenda kusema, wamesema wataalamu wamesema kwamba ile ni mic radio.
Ni nani inaitwa Mac Radio. Kuna mesa kwamba Baba Tifa, jamani hebu njoo tuambie nini kile, au ndo kamba ya pensi ilikuwa inatokeleza?
Kwamba kipesi fulani hivi kikubwa afu kinatokeza kwa nje. Hatari sana.
Yule jamaa alikuwa anahangaika.
Sana.
Hadi unajua mtu hadi anaweza akapoteza attention. Yaani sio ilizi, lakini mtu inampotezea attention anasema, anaficha nini pale?
Unajua watu, unajua kwa jinsi ilivyokuwaga amshamsha, lakini watu sio leonaje, yani unajua ka perform huku na ikashuka kaenda wapi, lakini mtu kaona hadi ile kwamba kuna sehemu kuna kipande fulani hivi cha sekunde kama 6 hivi Diamond alionekana anatengeneza kitu fulani, je ni nini? Kwa watu wamekaa pale wakasema au jamaa. Kwa hiyo aisee, watu ni hatari.
Watu ni hatari sana.
Sana, unafuatilia.
Kunaweza kwamba kwa hiyo uchawi jamani una nguvu kuliko Mungu. Anasema kwamba wao ndo washirikina wakubwa. Kunaweza kwamba haki ya Mungu nimecheka wanaye. Kunaweza kwamba jamani hiyo ni Mac Radio. Kunaweza kwamba du yani hakufunga kamba lake aisee. Kunaweza kwamba bonge la soda. Kunaweza kwamba mimi naona ni kama kapisto fulani hivi. Sidhani kama hiyo ni upuuzi kama ambavyo watu wanasema.
Okay.
Kunaweza kwamba kumbe ndio alifundisha Hamisa, kwamba eti Diamond ndiye alifundisha Hamisa kuroga.
Kwamba yeye ndio alimfundisha Kuroga.
Hivi skendo ya Hamisa kuroga isee, maskini wa Mungu imesha pideti.
Sana, ni Hamisa ishamchafua Hamisa. Kujisafisha itakuwa atumie njia mbadala.
Njia mojawapo ambayo ni konki.
Yaani jinsi afanyeje tu, yani kuongea ili aonekane tu ni jambo la kawaida, lakini sasa hivi kitu chochote kitokea Hamisa ya Hamisa alishafanyika, Hamisa Hamisa. Tayari sana.
Kuna sema huyo mwingine anasema kwamba all ni all, mimi simzimii sana huyu jamaa. Yaani simkubali kabisa eti baba. Na maisha, ana maisha ya wivu sana na ni mgombanishi.
Okay.
Kuna sema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kweli wakuache baba lao. Kwa nini wanazidi kukufuatilia hivyo aisee? Kuna sema kwamba nimecheka jamani, baba hana akili huyo. Eti baba huyo. Au sio? Ya kwamba, eti baba bwana design kama anazingua Lakini yote na yote ni kama ambavyo si waga tunasema kwamba wanaupa mziki chachu.
Baba hana akili. sana. Ya mziki unaendelea lakini kuna skendo zingine inakuwa ni mbaya. Kwa mfano kama hapo hivi mtu usipoangalia kwa makini unaweza kujua kweli itakuwa jamaa anatumia ilizi. Kumbe maskini wa Mungu hamna, ile ni kitu ambacho ndio maana kuna mwingine hapo amesema kwamba Baba T njoo tueleweshe hiyo ni nini ili watu wajue kwamba aisee ilikuwa ni Diamond. Sasa kama za kaongea kitu kama kile, sababu anajua ilikuwa ni Mac Radio.
Akiongea sasa hapo ndo patata.
Atakuwa anasema jamaa anajitetea si nini nini, Itakuwa ni rizi bana ile ni nini vitu kama vile.
Hiyo ni rizi hiyo.
Mtu acha akae kimya naye kama anavyosema kwamba acha nikae kimya. Muziki uongee.
Muziki uongee. Unajua sasa hivi muziki unaongea.
Kweli.
Yani wewe ukifanya manjonjo yote na nini lakini lazima ufanye muziki. Yaani kama ni msanii lazima muziki ufanye na muziki wako uongee.
Okay.
La sivyo tutakusikilizia huko migombani. So wewe una maoni gani bwana kuhusiana na hiki kitu ambacho H Baba kuweza kukisema? Dondosha comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.